Karibu sana mtazamaji wetu pendwa kabisa katika tamthilia yako pendwa ambayo inafahamika kwa jina la Penzi la Mtoto wa Boss na Dada wa Kazi. Tuna matukio mengi sana tunakwenda kuyapita, lakini pia tuna matukio mengi sana ambayo tunakwenda kuyatazama katika episode hii. Picha bado inaendelea. Kizungumkuti bado kinazidi kutaradadi kati ya familia kina Kevin, lakini pia familia ya kina Tina. Tunazidi kudondoka kwa siku ya leo katika kipande hiki hapa katika episode hii ambayo ni mpya kabisa tumetoa siku ya leo au muda huu kabisa. Nikukumbushe tu kabla sijaendelea uweze kudondosha alama ya subscribe, lakini pia kudondosha alama ya comment katika channel yetu pendwa kabisa ya Swahili Beat pamoja na Dota TV ili kutusupport kutoa vigongo vikali na tamthilia kali kabisa kama hii hapa. Lakini katika episode hii tunazidi kuendelea. Hapa tunamuona mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Tina pamoja na secretary wa kina Kevin ambaye anaitwa Diana. Huyu bwana Diana huyu ni secretary ambaye anafanya kazi katika ofisi ya kina Kevin. Wanaongea katika nje ya jumba la kina Kevin. Lakini mara ghafla katika geti hilo ambalo anazungumza, dadake Kevin anakuja ambaye anaitwa Kendi. Kendi anamwambia jamani, mbona mmekaa nje mwingie ndani? Ikabidi Diana ambaye ni secretary wa kina Kevin akasema kwamba tulikuwa tunazungumza mambo madogo tu machache, nilikuwa nampongeza mdada huyu ambaye anaitwa Tina ambaye ni mke wa Kevin. Akasema sawa. Diana akaondoka. Baada ya Diana kuondoka, Kendi ikabidi amuulize Tina, amwambie wifi, mbona nakuona kama haupo sawa? Tina akamwangalia kwa dharau, akamjibu, yani akamwangalia kwa dharau, hapo akaingia ndani. Baada ya kuingia ndani, basi mwanadada Kendi akapiga na butwaa moja kali sana, akaenda kufanya mambo yake. Lakini ghafla baada ya kuingia ndani, mwanadada huyu ambaye anafahamika kwa jina la Tina akaingia ndani, anampita mamake Kevin ambaye ni mama mkwe huyo, anampita bila hata kumsalimia. Ikabidi Kevin amwite Tina, akasema be mama, mbona unanipita bila hata kunisalimia? Kwa nini unafanya tabia kama hii? Akasema mama, mimi nimechoka, naomba nikapumzike. Akamwambia tena, kuna kitu kingine cha ajabu kabisa ambacho unakifanya. Nimepiga simu leo nyumbani kwenu, mamako amesema hujawahi kanyaga hata nyumbani, lakini wewe tukikuambia unasema sijui, mimi nilikuwa kwa mama, mimi unashinda wapi? Mama Kevin anamuuliza sasa. Katika kumuuliza hayo maswali yote hayo, Tina anamuuliza kwa kubembeleza kama katoto kachanga vile. Tina anajibu kiburi, anasema mama, kwa unaanza kunichunguza au niamini mpaka unaanza kunichunguza? Lakini mama Kevin anazidi kumbembeleza, kumjibu kwa yani kumbembeleza ili amwambie kwa ukarimu zaidi. Lakini tunaonyesha katika ofisi ya kina Kevin huku pia Kevin naye amezidi kuendelea kufanya mambo yake. Kevin kichwa akijakaa sawa, yani akili moja ikai, mbili haisimami, yani haeleweki kiufupi. Kwa hiyo hapa anakuja Mr. Case. Baada ya kuja Mr. Case, anakuja na document ya ofisi, sijui ya ofisi hii, sijui ya nini, anakuja na document Mr. Case. Baada ya kuja na document, Kevin akasaini. Baada ya kusaini Kevin, Mr. Case akaondoka. Ghafla baada ya kuondoka Mr. Case, anaingia dadake Kevin ambaye anaitwa Kendi. Anaingia Kendi anamwambia kaka, mbona uliniahidi kwamba leo tutatoka out lakini bado unaendelea kufanya kazi zako? Kevin akasema dada, mimi leo kichwa changu hakijakaa sawa, naomba uniache. Lakini naomba unisamehe sana dadangu, kuna siku nyingine basi nitakuwa sawa. Lakini mwanadada huyo ambaye anaitwa Kendi ikabidi akumbuke kitu kimoja, akakaa tena akamwambia kaka, nakumbuka kitu kimoja ambacho kimetokea nyumbani. Mwanadada ambaye anaitwa Diana ambaye ni secretary wa ofisi yetu pamoja na mke wako ambaye anaitwa Tina, tumemwona anazungumza pembeni kidogo ya nyumba yetu katika geti, hataki kuingia ndani. Nakumbuka kati ya Diana pamoja na Tina hawana urafiki wa karibu. Kevi akasema dada, mbona kama unanishtua? Akasema hapana, nakushtua mimi sikushtui kitu chochote kile, ila nakupa muda upate kufikiria. Baada ya kufikiria vizuri, basi utakaa sawa. Lakini Kevin akasema mbona kama unanishtua dada, mimi taarifa hii ni nzito kidogo kwa upande wangu. Dada mtu akasema hapana kaka, naomba utulie, usije ukatibua mambo mengine, mambo mengine yakaharibika. Kwa hiyo kaa kwa kutulia. Baada ya hapo sasa tunamuona huku majibizano kati ya mwanadada Tina pamoja na mamake Kevin anazidi kutaradadi. Mamake Kevin anamwambia kwamba kwa nini haupatikani? Na siku ambayo anampigia mako simu na alisema haupo nyumbani, naomba unijibu uko wapi. Ikabidi mwanadada ambaye anaitwa Tina amjibu mamake Kevin aseme kwamba mama, mimi naumwa malaria, kwa hiyo nakuwaga busy sana, kwa hiyo ndio maana nashinda hospitali. Hayo maneno anayoongea, kumbuka mwanadada ambaye anaitwa Loveness anasikia kila kitu. Mwisho wa siku Loveness akacheka kwa sababu ambayo inatolewa ni ya kishenzi na ni ya kipumbavu kabisa kwa mwanamke mwenye ndoa. Mamake Kevin akaishiwa pozi kabisa. Tina akaondoka kwa dharau.
Bado yani anaonyesha dharau na malingo kwa mamake Kevi, yani mama mkwe. Mwisho wa siku mamake Kevi akasema du, nimekupigania mwisho wa siku uolewe, lakini yani ndoa hii inakuwa shida kabisa. Maskini wa Mungu, kila kitu anasikia roughness, kumbe anakuja kugundua kwamba ile ndoa haikupangwa na Mungu, kumbe ndoa ilipangwa na binadamu to. Kwa hiyo hapa yani bado kizungumkuti kinazidi kuendelea kati ya familia yake na Kevin pamoja na familia yake na Tina. Kipi ambacho kitataradadi katika episode inayokuja? Usisahau kudondosha alama subscribe, lakini pia kudondosha alama comment. Hadi wakati mwingine, mimi ni OTKI.